Kitu kilichochelewa kiko karibu sana na kitu ambacho hakikupatikana kabisa. Na Mungu hapendi ukose wala upate kwa kuchelewa. Ndio maana ameruhusu leo uwepo, ili kusudi mimi na wewe tuvunje kamba za giza na uharibifu wa kila namna, ili kuanzia leo tupate kwa muda ulio sahihi. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Ukifika useme amen. Nimesema kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kama umefika, hebu soma mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake. Hebu rudia tena. Baadhi ya mambo makubwa makubwa, mapya mapya, ya kanisani tu, ya nyumbani tu. Aya, soma tena. Kwa kila jambo kuna majira. Ehe. Hapo tunaona mambo mawili. Kuna kitu kinaitwa majira na cha pili kinaitwa wakati. Hebu sema majira, alafu cha pili wakati. Na anasema hivi, kila jambo linaanguka kwenye haya mambo mawili. Cha kwanza ni nini? Majira. Na cha pili wakati. Inawezekana unakitaka au umekitafuta kwa muda mrefu. Je, majira yake ndo haya au ni wakati wake kupata? Kama si majira yake na si wakati wake, waweza kupata, ila utastruggle sana kupata. Amen. Wote tunafahamu kwamba kuna majira au kuna nyakati kwamba kipindi hiki labda maembe ni mengi au maparachichi ni mengi, si ndio? Kipindi hiki ndizi ni nyingi. Kipindi hiki ndo majira ambayo waliolima mpunga wanavuna sasa, mchele umeshuka bei. Unafatana nami? Kuna majira ya mvua kunyesha, na wakulima wanafahamu kwamba ikifika miezi hii ni kipindi cha mvua, tufanye yatupasayo kufanya, kwa sababu kipindi kikiisha kinaingia kipindi cha jua ambacho zile mbegu ulizoziandaa kuzipanda wakati wa mvua, ukizipanda kipindi hiki zitaharibika, zitaota. Amen. Ina maana kwamba Mungu alivyotengeneza amegawa nyakati, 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 na vitu vyote kavipachika kwenye hizo nyakati. Mungu alivyotengeneza amechukua mambo yote hivi kayaweka kwenye majira, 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 majira. Amen. Na maana kwamba ni sisi sasa tujipachike kulingana na majira yalivyo. Kama ni majira ya kukimbia, tukimbie kwa kasi. Kama ni majira ya kuomba, basi tuombe kwa nguvu zote. Kama ni majira ya kufunga, tufunge na tusinywe chochote. Kama ni majira ya kumtolea Bwana, tumtolee Bwana kwa nguvu zote. Kama ni majira ya kujitoa sisi wenyewe, tujitoe kwa nguvu zote, maana si majira yote yatakuwa kipindi hicho. Amen. Mstari wa pili. Soma. Wakati wa kuzaliwa na wakati, soma kwanza hiyo 2a. Wakati wa kuzaliwa, ehe. Nani amezaliwa? Nyosha mkono juu. Hiyo umemaliza. Bado nyingine inapiga push up na kusubiri. Usingependa kusikia hicho kitu, lakini ukweli ndio huo. Yaani kwamba kama Biblia imesema kwamba kuna wakati wa kuzaliwa, na wote tutasema amen, tumezaliwa. Subiri. Subiri. Kama majira ya kwanza umeyakubali na umezaliwa, na vizuri zaidi uwezi ukasema sijui nilizaliwa lini, tulikuona siku ya birthday ukishangilia.
Anasema unajua mimi sina uhakika kama nilizaliwa, sina uhakika, ili kusudi ukwepe ile ya mwisho. Sina uhakika kama nilizaliwa, sijui nilizaliwa mimi. Hapana, tuna picha zako ukiwa mbele ya keki. Umeshika kisu na video ipo. Ya mwisho nafikiri ilikuwa ya Priva hapa. Kuna picha ana kisu. Akikishusha kwenye keki imeandikwa happy birthday to you. Kwa hiyo Priva pamoja na sisi wote tuliwahi kuzaliwa. Soma sasa. Mstari wa pili, 2, 3. Sikia sauti zilivyo ndogo. Anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Ni wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kufa. Kwa hiyo ukiwa umezaliwa, fahamu kabisa kwamba kuna wakati mwingine unakuja ambapo utakuwa si wa kuzaliwa tena. Huu ni wakati wa wewe kusign out na kuondoka. Ndio maana kipindi chetu sasa kipo katikati ya kuzaliwa na kufa. Hapa ndio vurugu ilipo. Na mara nyingi sasa unakuta tunaishi kana kwamba tutaishi muda wote. Yaani mtu unakuta tu amejiachia, ukimuuliza mbona huji kanisani? Ah, si unajua siku ziko saba. Ziko saba, naweza tu nikaja siku yoyote. Wewe tuliongea hapa siku moja wakasema kama ingekuwepo namna ya kubonyeza upate salio la siku. Bwana. Yaani hapa mtu ningekuwa nahubiri na yeye amesimama anashangilia kwa sababu ndo nafasi aliyobaki, akitoka hapa anaondoka. Kwa hiyo unamuona tu hata anavyo behave kanisani sio yule wa jana. Leo kaambiwa salio lililobaki. Kwa hiyo analitumia kwa nguvu zote. Kumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya ambazo utasema sina furaha katika hayo. Ukifikia kwenye sina furaha, ina maana unaendea wakati ule mwingine wa kuondoka. B yake, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Ipo wakati kwamba wakati huu ninapanda, ila kuna wakati wa kuyang'oa niliyoyapanda. Mungu mwenyewe ametupanda duniani. Tumepandwa, kila mmoja anastawi kivyake. Lakini inafika wakati nilichokipanda na king'oa sasa. Tatu. Soma mstari wa 3. Wasema hiyo isisomwe kanisani, ni ya kanisani hiyo. Wakati wa kuua. Kuna mtu kama Samsoni aliitwa sio kuwatia moyo watu. Yaani kwenye ratiba yake ya maisha ni umeua wangapi? Yaani tangu tu amezaliwa mpaka mwisho yeye ni kuua tu. Akikutana na Mfilisti amnyonge, asipomnyonga basi hajatenda katika wakati wake. Na wewe una wakati wako. Inawezekana kwenye wakati wako ni wakati wa kuimba na wakati wa kufa. Yaani kwamba maisha yako yote wewe imba, imba watu wapone, imba watu wafunguliwe, imba watu wamjie Yesu, imba waliorudi nyuma warudi kwenye kazi ya Bwana. Alafu baadaye bye. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Nani alikuwepo wakati unabomoa hapa? Tulibomoa. Ulikuwa ni wakati wake kwamba kuna kitu kilikuwepo ambacho hatukukipenda sana. Kwa hiyo tukaamua tu kwamba hebu bomoa bwana. Watu wakabomoa. Hawahurumii kwamba kilikuwa kimejengwa kwa gharama. Wakakibomoa, alafu wakajenga kingine. Ni wakati. Ni wakati. 4. Mimi nikajua labda wakati wote ni wa kulia au wakati wote ni wa kucheka. Hapana. Upo wakati ni wa kulia, ila kuna wakati wa kucheka. Kwa hiyo ukimwona analia, usimcheke kana kwamba atalia siku zote. Ukimwona hana huzuni, usidhani kwamba huo huzuni utadumu kwenye maisha yake. Ni wakati tu. Na kama akijua kwamba ni wakati, hata yeye hataumia sana, kwa sababu anajua kama niliwahi kucheka nitacheka tena. Kama niliwahi kuwa na furaha, ijapokuwa sasa hivi nina huzuni, nitakuwa na furaha tena, maana ni kipindi kinapita. Cha kuomba tu sana Mungu anishike mkono katika nyakati ninazokuwa na huzuni, katika nyakati ambazo nimeumia, katika nyakati ambazo siombi machozi yatoke ile yanatoka yenyewe, kwamba Mungu anitie nguvu ili nikifika kwenye kipindi cha furaha niwe na nguvu za kufurahia. Ila wakati wa kulia upo na wakati wa kucheka upo.
Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Hupo kwenye maisha. Mstari wa 5. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Sio muda wote ni kuyatupa. Wakati mwingine wanatupa wao, wewe unakusanya. Sio muda wote tu kwamba nakurushia mawe na kupiga. Wakati mwingine yalisharushwa na wengine, wewe kusanya, jenga ufalme wa Mungu. Sio wakati wote tu kwamba nakutupia mawe, no. Wakati mwingine yale mawe ambayo ungewatupia ni muda wa kuyatumia kujenga. Na ndio maana Daudi anasema asanteni kwa kunitesa. Kwa kufanya hivyo tu mmenifundisha sheria ya Bwana. Ina maana wakati wanamrushia mawe yale, yeye alikuwa hayarushi tena, anayakusanya, akawa na kimba la mawe, afu akaanza msingi. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Yeah. Tunapenda kutafuta, ila kuna mwingine unapoteza. Tafuta marafiki, hawatakaa wote wawe wako. Tafuta fedha, sio muda wote fedha hizo zitakuwa za kwako. Wakati mwingine kubali kuzipoteza, maana utazipata tena. Wakati wa kutafuta, muda wa kutafuta, tafuta kweli kweli. Ndio maana anasema kwa mtafuteni Bwana maadamu, kumbe sio wakati wote anapatikana. Ila wakati anapopatikana usilale. Wakati anapopatikana usiende sokoni. Wakati anapopatikana sio muda wa story. Wakati anapopatikana sio muda wa kuangalia movie. Muda huu ndio anapatikana, maana Mungu hapatikani muda wote. Ina maana kwamba ikifika muda Mungu anapatikana, hapo mtafute kwa nguvu zako zote. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Kuna wakati utaita alishasogea mbali, hayuko tena maeneo yako. Kuna wakati utamtafuta hapatikani. Kama mwanadamu tu unaweza ukampigia simu yake, anakwambia namba unayopiga kwa sasa. Utamtafuta kwa namna gani mtu wa vile? Kulikuwa na kijana mmoja pale Ubungo, alifanikiwa kuhakikisha kwamba marafiki zake wote hatujui anakoishi. Wote hatujui, kuanzia mchungaji mpaka marafiki zake wote hatufahamu anakoishi. Ukimuuliza tu unaishi wapi? Maeneo maeneo tu hapa. Naishi maeneo haya. Alafu sasa huyo bwana anakaa na mihuri ya kanisa. Siku moja anataka kugonga muhuri, jamaa yupo kanisani na simu haipatikani. Huwezi kuuliza popote, maana amefanikiwa kuzuia mtu yeyote kujua anakoishi. Kwa hiyo mpaka aje mwenyewe. Ni sawa tu na angekwambia hivi, wakati ninapopatikana gonga vya kugonga vyote, piga mihuri yote ambayo unaweza kupiga, kwa sababu nikishaondoka unaweza ukanitafuta nisipatikane. Mungu mwenyewe kuna wakati utamtafuta hutamuona, kwa sababu yeye mwenyewe alishasema kabisa kwamba nitafuteni maadamu napatikana. Ina maana kuna wakati hapatikani, kuna wakati hayuko karibu. Wewe unasikiaga tu wenzetu wanaimba kwamba mpaka Daudi mwenyewe akaimba kwamba Bwana, kwa nini wasimama mbali? Uliwahi kusoma kwenye Zaburi, Bwana, kwa nini kujificha wakati wa shida? Shida ni za kwako, ila mimi nilikwambia nitafuteni wakati napatikana. Kwa nini Bwana kujificha wakati wa shida? Kwa nini wajificha? Kwa nini wasimama mbali? Yaani unamwona tu Mungu, wewe unateseka afu kakaa mbali tu hivi anakuangalia, anakuangalia. Bwana, kwa nini unasimama mbali? Kuna wakati nilikuwa karibu ila haukuwa na muda na mimi. Huu ni muda tu wa kukuangalia kutokea mbali kidogo tu hivi nione unafanya fanyaje. Mungu yu karibu. Na akiwa karibu mtafuteni. Wewe unawaza tu Mungu anakwambia niiteni. Niiteni. Hebu sema niiteni. Ehe. Andiko si unalijua? Niiteni, ehe. Wewe unashangaa kwamba Kuna mambo magumu huyajui, na fursa iko wazi, muiteni. Ila umemuita? Ila utakuwa tayari kulalamika ukiona tu unamuita hapatikani, Bwana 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 Bwana. Akasema mbona tu nilikwambia niite tu muda ule, ningekuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna mambo yajui kwenye maisha, muite Bwana. Kuna mambo ambayo huyafahamu, muite Bwana. Mstari wa ngapi? 6b. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Sio muda wote ni wa kunena, kuna muda ni wa kunyamaza. Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Safi sana. Kuna muda napenda, kuna muda nawachukia wale niliowapendaga mwanzoni. Wakati wa vita. Hebu soma hiyo ya mwisho. Sio muda wote ni wa vita. Sio wakati wote ni wa vita. Kuna wakati ni wa amani. Je, wakati wa vita tufanye nini? Ni kupigana. Ni kupigana. Wakati wa amani ni kufanyaje? Wakati wa amani ndo hekima ilikolala. Wakati wa amani andaa silaha zako. Wakati wa vita pigana. Wakati wa amani kusanya silaha zako. Maana baada ya amani kuisha ni vita. Sasa kuna mwingine atakuwa alikuwa na furahi wakati wa amani. Ghafla tu kesho vita inaanza. Naanza kuuliza, jamani, silaha zinauzwa wapi? Anambia maduka yalifungwa jana. Kwa hiyo itakuwaje? Hatujui. Wewe waza, kuna mfano wa wanawali 10, watano wenye akili, watano wapumbavu, ambao sasa wenyewe taa zao wote wana taa, ila hao jamaa wana taa na wana mafuta ya ziada. Hao jamaa wana taa zina mafuta, wote tumewasha, wote tumewasha, ila kumbe mwenzako ana kichupa kingine cha mafuta akaweka pembeni. Ana hekima ya namna hiyo. Anajua kabisa kuna wakati ambao hatujui bibi harusi na bwana harusi watakuja saa ngapi. Inawezekana wanakuja muda umeshaendelea. Au jamaa akasema hamna, kama ziwake ziwake tu, kama kuwaka ziwake tu, na wote mnafurahia kuwaka kwa taa zenu. Bwana harusi alipokuja, unashangaa tu vigelegele kule, kwa kadri vigelegele vinavyosogea ndo taa zao zinafifia. Ambia tikisa tikisa, wale waliotumia chemli unajua kabisa unaitikisa kana kwamba mafuta yako kwenye kona kona huku unatikisa, lakini bwana unaona kama inasinzia inasinzia, kutikisa imekauka. Unasikia? Dada, naomba mafuta kidogo. Nilionayo yanitoshi mimi na wewe. Kwa nini? Wakati wa amani ukujua likupasalo. Vita imekuja sasa, bwana harusi huyo hapa, mafuta una. Amen. Sema kupata kwa kuchelewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Hapa nakuonesha wakati na majira. Na maana kuna wakati ambao ni wa kwako wewe kupata. Inabidi upate kwa wakati ili ufurahie kwa wakati. Ukipata kwa kuchelewa ni sawa na hujapata. Hautafurahia ulichokipata. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21. Biblia inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Huyu ni Mungu anamwambia Nuhu. Anaweka agano kabisa kwamba kuanzia leo sitafanya hivi. Endelea hapo. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi Na wakati wa kusi, mchana na usiku, malizia, havitakoma. Kumbe haya mambo ambayo tunaenda nayo, usiku, mchana, wakati wa baridi, wakati wa joto, kaskazi, kusi, machweo, mawio, yaliapiwa hapa hapa. Yaani hapa majira ndio yanaanza kutengenezwa sasa. Watu wametoka kwenye safina, wengine wamekufa, wengine wako hai, wakatoa sadaka. Ile harufu tu kuisikia, Bwana akasema hivi, muda nchi idumupo. Nchi inadumu haidumu? Ipo, nchi ipo. Yaani ukiona tu nchi ipo muda wote ambao muda nchi itakuwepo hii tunaishi, kuna mambo hayatakoma, kimojawapo ni majira. Na kama majira yapo katika nchi, yapo kwa waliokaa katika nchi. Kama nyakati zipo, nyakati ni kwa ajili wanaoishi katika hiyo nchi. Yaani kwamba uwe na wakati wako wewe wa kufanikiwa. Uwe na wakati wako wewe kwamba ni majira yako sasa ya kuchipuka na kufanikiwa. Yawepo majira ya wewe kwamba na wewe jina lako sasa likue, lijulikane angalau mitaa 6 ya unakoishi. Angalau sasa iwepo nyakati ambazo watu 4 5 wanakutaja. Uwepo sasa wakati na wewe kwenye maisha yako nchi idumupo, uwepo wakati ambapo angalau wawili watatu wanakufahamu kwenye, na angalau na wewe nchi idumupo uangaliwe kwenye TV. Angalau nchi idumupo, wakati huu ambapo nchi inadumu haijaondoka, angalau majira fulani ya kupitie na wewe useme kwamba majira haya hata mimi angalau zimo zimo mfukoni. Yaani unajua kabisa majira haya angalau hata mimi kuna mtu ambaye ninaye ananiita mama, ananiita baba, ananiita mume wangu na mke wangu. Awepo mtu katika maisha yangu, kwa sababu nyakati zipo ili ziondoke. Kabla hazijaondoka zinipitie na mimi. Kwa sababu huwezi kusema majira haya ni kwa ajili ya maembe tu. Kwamba yeye majira haya ni maembe tu yaweke matunda yake. No, mwanadamu je? Na mwanadamu azae matunda yanayomhusu. Na mwanadamu ashike kitu akiseme hiki nimepata kutoka kwa Bwana. Na mwanadamu aseme nyakati hizi hata mimi nimepata kutoka kwa Mungu wangu. Nimefanikiwa hili na hili na hili. Kabla sijaondoka hapa, 1 2 3 niwe nimevipata. Petro akamuuliza Yesu, sisi tulioacha hivi vyote tutapata nini? Akasema mtapata nyumba, magari, mtapata ndugu, mtapata vitu vingi hapa hapa duniani, alafu uzima wa milele. Kabla ya uzima wa milele, Bwana nyakati hizi zimpitie mtu huyu ili kusudi na yeye akusanye 1 2 3 kabla hajaondoka, katika jina la Yesu. Na upate kwa wakati. Na upate kwa wakati. Kujenga nyumba ni kuzuri, ila kujenga ghorofa ambayo yani ngazi huwezi kuzipanda kwa sababu tu miguu ishakataa. Unaambia tu kwa imani, mimi chumba changu kiko juu, nenda kapande ukae. Siwezi, magoti alishakataa. Mungu hiyo hapendi. Mungu hicho mbona usemi? Hapendi hicho. Anataka upate kwa wakati na ufurahie. Ila sasa shetani anaweza akakuruhusu upate, ila anajua hutafurahia kwa sababu muda si umeenda, muda umeisha, hutafurahia ulichokipata, hutafurahia. Sio wewe, kwa jina la Yesu. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Kitabu cha Timotheo sura ya pili mstari wa sura ya 4 mstari wa 2. Amen. 2 3. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Soma. Lihubiri neno, ehe. Haya, tusome wote kwa pamoja. Lihubiri neno. Ndio tunalihubiri neno. Tayari hilo tumeshaweza. Ehe. Uwe tayari.
Wakati ukufaao, kumbe sio wakati wote unafaa. Kuna wakati inabidi ufanye kazi ya Bwana, ila ukiangalia ni muda ambao siupendi sana. Yaani nafanya ila sifurahii sana, yani kwamba muda huu siufurahii sana, lakini sasa ndio muda ambao nimeitwa niifanye kazi. Kuna wakati ukufaao, yani kwamba tu hata mimi mwenyewe ni Jumapili najisikia kabisa yani ni muda wa kwenda kanisani, ila kuna siku ambayo wingu limetanda, baridi ni kali, ila inabidi uje ibada ya Jumatano. Nasema muda haunifai huu kabisa, yani muda huu yani nije mkesha tena na baridi yote hii. Ndio Ijumaa tukasema hivi, kumbe sio kila tunachokifanya ni kwa ajili yetu. Kimsingi hakuna ambacho tunafanya kwa ajili yetu. Hakuna. Hakuna. Yaani unavyoendelea kujihurumia ndio unamkwaza aliyekutengeneza. Yaani kwa kadri unavyojitafakari tu kwamba sasa nitaamkaje niende ibadani, afu nimtolee na Bwana sadaka, afu kwa kadri unavyojihurumia unamkwaza sana aliyekutengeneza. Kwa sababu yeye alikutengeneza ili kwako avune faida, sio wewe upate faida. Yaani kwa kadri ambavyo unauona wakati huu Bwana haunifai mimi sitaenda, sio kwa ajili yako mwenyewe. Ni kwa ajili ya yeye aliyekuumba, ni kwa ajili yake. Ehe. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Ehe. Hapa ungesoma kwa sauti kwa sababu inawezekana wakati huo ndo upo wewe. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi. Hebu stop hapo kwanza. Yaani kwamba kuna wakati unafika yule ambaye neno lilikuwa linampa uzima, neno lilikuwa linamnyoosha sehemu alikopinda, neno ambalo lilikuwa linamzoa sehemu ambayo amemwagika, linamzoa, linamweka sehemu salama. Kuna wakati mtu huyo atayakataa mafundisho yenye uzima. Ila sasa sio kwamba ataishia hapo. Akishayakataa, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe, watajipatia walimu. Walimu moja moja, makundi makundi. Muulize una walimu wangapi? Au muulize kabisa, mkodolee macho. Ndugu yangu, una walimu wangapi? Muulize tena, umejipatia walimu wangapi? Kwa sababu kwa kadri ulivyo na walimu makundi makundi, ndivyo kwa kadri utakavyoyakataa mafundisho ya uzima. Kwa sababu inabidi walimu wakuwekee kitu kipya. Wakikuwekea kitu kipya, kile cha kale kinasogezwa mbali, kinasogezwa mbali. Unashangaa tu baada ya muda yale ambayo unayapenda hayana uzima ndani yake. Ina maana ni wakati, amesema ni wakati, na huwezi ukashindana na wakati. Wakati ukifika, yule mtu ambaye alikuwa ni mwaminifu unashangaa si mwaminifu tena. Yule ambaye alikuwa tu yuko front kwenye kazi ya Bwana hayupo tena, karudi nyuma. Ukimwona hivyo ujue ni wakati wake umefika, yeye asogee nyuma, sisi twende mbele. Unasema sasa kama ameondoka, inawezekana Bwana kuna kitu ameona. Ameona ndio, ila ni baada tu ya mafundisho ya walimu makundi makundi. Mimi ambacho si nashangaa sana, Biblia inaongea kila kitu. Yaani kila kitu inaongea. Kuna swali unalo kwenye maisha, hii Biblia imeliongea na jibu lake imeliongea. Yaani chochote unachokiwaza tu kwamba what if hivi na hivi, atakwambia tu Bwana. Ukimwona mtu wa hivyo ujue ana walimu makundi makundi, ingawa huwajui wewe, ila anao makundi makundi. Anafundishwa na huyu, anafundishwa na huyu, anafundishwa na huyu, anafundishwa na huyu. Ehe. Kwa kuwa, hebu sema kwa kuwa, ehe, wana masikio, ehe, ya utafiti. Ehe. Wana masikio.
Unayajua masikio ya utafiti? Yaani akiwa hapa angependa kujua kipi kimetokea kila kanisa leo. Nani ni nabii mpya mjini? Mchungaji gani sasa hivi anawika sana? Yaani anawika, si ni kuku au anawika sana. Jogoo nani anawika sana sasa hivi? Na atatafuta kila namna ili asikie kutoka kwake. Nitoe elimu ya kompyuta tena leo. Amen. Amen, watumiaji wa kompyuta eh? Elimu ya kompyuta ina vitu viwili ambavyo yani tuseme ni basic. Ina networking na ina internet. Hebu sema networking na internet. Kwenye hivi vitu viwili ni vizuri sana, ila ni vibaya sana kwa kompyuta. Hivi vitu viwili, network na internet. Tukisema networking ina maana kwamba mtandao wa kompyuta umeunganishwa pamoja, zinaweza kuwasiliana hata bila internet. Inawezekana zimeunganishwa na cables kama Ethernet na vitu vingine na routers. Sawa eh? Yaani zimechomekwa chomekwa zote kiasi kwamba mimi naweza nikakutumia faili ukalipata bila kutumia internet. Ina maana kwamba kwenye kukutumia vile naweza kukutumia na kitu kingine kibaya kikaingia kwako kikatafuna faili zako zote zikaisha. Kinaitwa virus. Hebu sema virus. Na unaweza ukaipata virus pia kwa kupokea flash ya mtu. Ujue alikoitoa. Ameitoa kwa walimu makundi makundi. Kwenye kompyuta za walimu makundi makundi, kaleta kachomeka kwenye kompyuta yako kwamba nina wimbo mzuri nataka na wewe usikilize. Wakati unahamisha wimbo unahamisha na kitu kingine. Wakati amechomoa amekupa wewe, umeendelea na maisha yako, anaendelea na wimbo lakini anateseka na vitu vingine vinakula hata vitu vya muhimu kwenye kompyuta yake. I'm coming. Bado nakuja. Sasa mtu ambaye anajua elimu hiyo atakwambia hivi, je, hii flash yako ni salama? Kuingia kwenye kompyuta yangu ni salama hiyo? Atakwambia sina uhakika. Anasema hivi, tuiskani kwanza ili tujue kama iko salama. Kama iko salama basi tuipitishe kwenye antivirus ilambe lambe uchafu wote ili ibaki files peke yake. Hapo ndo atakaichukua. Au kama akiamua anaweka antivirus kwenye kompyuta yake ili kusudi ukichomeka tu vile vibaya vyote vipanguliwe vibaki vizuri. Amen. Ambacho sasa ndio kitu kigumu sana kwa mtu anayeitwa mlokole. Niongelee cha pili, internet. Kompyuta inawekewa internet ili kusudi iweze kuingia mtandaoni. Amen. Nani ana smartphone hapa? Utasikia mtu anauliza, smartphone yako ina bando? Kimsingi kama haina bando haiwezi kutumia internet, si ndio eh? Yaani kwamba kama haijawekewa kifurushi haiwezi kwenda mtandaoni. Sasa unapokuwa umewekewa kifurushi tayari iko wazi kwenda popote mtandaoni kulingana na unavyoitumia wewe. Amen. Na kompyuta nayo iko hivyo hivyo, unaiwekea modem, unaiwekea wireless, tayari sasa unafungua Google, unaanza kugoogle chochote unachotaka. Na kama kuna kitabu kizuri una download. Na kama kuna video nzuri una download, picha nzuri una download, wimbo mzuri una download. Chochote unachokitaka sasa unavuta kutoka kule unaleta kwenye kompyuta yako. Amen. Sasa wakati unaingia kwenye site zile, kuna site ambazo ni hatari. Zina vitu vizuri ila zina virus pia. Kwa hiyo ukimaliza kudownload tu unashangaa kompyuta yako imepata vitu ila imeanza kuwa nzito nzito. Mara tu nilikuwa nimeweka tu maombi yangu mazuri ya masaa 24, mara hayafunguki tena, ila faili lipo lakini nikiklik alifunguki tena, limeliwa. Na nini? Na virus. Wametoka wapi? Wametoka kule nilikokuwa nimeenda. Unaanza kunielewa? Soma sasa.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Kwa sababu kuingia mtandaoni hamna mtu anakuambia ingia huku na huko. Nia yako mwenyewe tu ndio inakuruhusu kwamba ni Google nini, ni search nini, ni download nini. Watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Sasa jambo la ajabu ni kwamba kompyuta inapokuwa imeingiliwa na virus, sasa inaweza ikakubishia kwamba mimi sina tatizo, ila wewe uliokuwa unaitumia tangu mwanzo umeshagundua kwamba kuna kitu kimeingia humu ndani. Kwa nini? Hakuwa yuko hivi, hakuwaga yuko hivi. Kuna wakati ambapo hakuutumia vizuri. Ulikuwa ni wakati mzuri, ila yeye aliutumia vibaya. Alikuwa na uhuru wa kuomba, alikuwa na uhuru wa kufunga, alikuwa na uhuru wa kwenda popote. Muda ule aliutumia vibaya, alianza kusachi vitu ambavyo mwisho wa siku vilimpa mafundisho ambayo leo hii hatuwezi kumanage. Hatuwezi kumanage kwa sababu alipokea ni maarifa, ile alikuwa na virus ndani yake. Ulikuwa ni wakati mzuri wa yeye kutafuta mafundisho, ila alijikusanyia walimu makundi makundi. Ukifika wakati unahitaji maarifa, yatafute sehemu sahihi kwa watu sahihi. Ndio maana sio kila sehemu ni sahihi, kama ambavyo mtandaoni sio kila site ni sahihi, hata hapa sio kila sehemu ni sahihi. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe unawaza kwa nini Mungu alisema hivi? Huyu ndiye mwanangu mpendwa. Alafu akamaliziaje? Akasemaje? Ninayependezwa naye. Alafu kwa nini Mungu atusisitize sisi kumsikiliza? Anamaanisha kwamba kuna wengine wanaongea. Wanaongea ni wengi, wanaofundisha ni wengi, wanaosisitiza ni wengi, wanaokazia ni wengi, ila usiwasikilize. Sikilize mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Ni Mungu huyo anajaribu kukuprotect wewe against viruses from dangerous and risky websites. Iko hivi, iko hivi. Yaani kwamba kuna mitaa ya rohoni ukiingia. Rohoni ni kama palivyo tu duniani. Kuna mitaa ukiingia ni Manzese ya rohoni. Yaani ni matejo ila ya rohoni. Ni ungalimi ya rohoni. Kuko hivyo, ukiingia kule mtaa ule haina mapasta. Mtaa ule ni vibaka, utakabwa rohoni, lakini kwa sababu utasikia tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natoka. Unatoka unaenda wapi? Kuna mahali unaenda. Kila ukitoka kuna mahali unaendaga. Ila sasa mtaa ule hujui. Sasa kuna hitaji backup ya ulimwengu wa roho, ambayo ni maombi, ambayo ni mafundisho, ambayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Hakusema maombi. Alisema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu, ili kusudi mtakapoanza kutoka kwenda rohoni mwende sehemu sahihi. Maana kuna wakati ambapo wenzenu walitoka na waliporudi wakaanza kuyakataa mafundisho yenye uzima, wakageukia hadithi za uongo na wakawa na masikio ya utafiti. Anasema kwenye kitabu cha Timotheo kwamba watu hawa ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwenye mambo ya imani. Eti wameharibika akili. Kwa nini? Virusi vile vilikula mind zao, vilikula hard disk zao, vilikuwa storage yao, wakaishia kuwa ni corrupted storage. Hata kama usingependa maneno haya, ndivyo yalivyo. Hebu tusome Biblia. Tunaendelea kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Timotheo Amini Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Mji wa mwangaza hapana usiku, nita ita tena hapana usiku. Umefika eh? Hebu soma 2 3. Soma Biblia usijisemee. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ehe. Ina maana kuna wakati wa Mungu kukukweza. Eh? Upo wakati wa Mungu kukuinua. Nikiamua niinuke mwenyewe. Nikiamua kwani siwezi kuinuka mwenyewe? Si unaweza? Kama tu nainuka mwenyewe bwana. Baba siku moja akatufundisha pale ofisini hivi karibuni tu. Akasema kuna vitu ambavyo Mungu anashughulika navyo kwa kila mtu. Cha kwanza, ukijiinua tu, yeye asubiri, anakushusha. Yaani asubiri. Yaani Mungu kati ya watu wanaowapinga anasema ni wale wajikuzao. Wajikuzao. Yaani kwamba sio mkubwa kivile, lakini anajikuza tu. Yaani anajikuza wana, mimi najua posto hapa ndo mkubwa hapa mjini. Eti Mungu watu wa vile huwa anawapinga pale pale. Ila huwa anawapa neema wanyenyekevu. Sasa anasema hivi, basi nyenyekeeni chini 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 ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Hautabaki hivi ulivyo. Hautaweza, yani hata kama ungekataa wewe, ila huwezi kubaki hivi ulivyo. Kuna wakati ambapo Mungu anasema sasa wewe inuka. Ila anaangalia nini? Unyenyekevu tu basi. Sio kwamba Yuda alikuwa mbaya. Sio kwamba Yuda alikuwa mbaya. Ila iliwekwa tu template kwamba yeyote ambaye atachovya na mimi ndiye atakayenisaliti. Jamaa wakaanza kula. Cha muhimu sana uwe makini, Yesu akipeleka usipeleke. Bakuli ni moja. Jaribio kubwa sana. Njaa inauma. Ila sasa issue ni kwamba atakayenisaliti ni yule ambaye nikipeleka tu tonge kwenye bakuli kuchovya naye anapeleka. Kwa sasa yani ukimwona tu Yesu anatafuna unachukua haraka. Na akishatoa na wewe ndo unaweka haraka sana. Mchezo ukaenda hivyo. Ghafla au punde si punde. Ukisikia punde si punde ndio hiyo. Yaani punde si punde. Yuda akajisikia kumega ugali. Akamega. Anamwangalia Yesu. Yesu anatafuna tu wala haina shida. Mboga ile labda tuseme ina ina nyama. Yuda alishapiga hesabu kwamba huyu kwa sababu anatafuna, mimi nichukue ugali zangu haraka. Nikijua kabisa kwamba atakachochukua yeye ni ugali na yeye achukue kwenye mboga. Kwa hiyo nitakuwa nishaondoka. Akachukua ugali, Yesu anatafuna. Wakati anapeleka kwenye mboga, Yesu amejisikia achukue nyama. Tayari. Yaani tayari kaona kwamba nafikiri kula kukasitishwa kwanza, kila mmoja akatawanyika. Yuda. Yuda, Yuda. Yuda umezua balaa. Yuda hapo ndo alipobadilikia. Na Biblia inasema hivi, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti pale pale kwenye fuko la msosi. Ambacho sijui ni kwamba waliendelea kula waliishia pale. Ila ninachofahamu, nina uhakika Yuda hakuendelea. Kutokea pale kiburi ndio kilipoingia ndani, akasema si mmenisingizia? Si mmenisingizia. Ina maana kwamba nyie mliacha kula mkaniacha mimi nimtegeshewe na Yesu. Na Yesu lazima utakuwa una nia fulani ndani yako ya kufanya mimi nionekane mbaya. Okay, sawa. Lazima tu na mimi nitakukomesha. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana aliye hodari. Anawakweza kwa wakati wake. Kama ukiamua tu mwenyewe ufanye namna yako mwenyewe, aha, utakwamia mahali. Mungu anaangalia tu moyo ukoje. Na maana moyo wa Yuda kuna vitu ulikuwa navyo mwanzoni ambavyo alikuwa hajavi-justify, lakini tu kupeleka kwenye bakuli tayari, kwa sababu angemwambia tu Bwana, ninaomba unisamee, tufanye zoezi hili upya. Inawezekana sio mimi, inabidi aingie Petro. Lakini pale pale akasema mimi naondoka Bwana, naondoka Bwana. Kiburi hakiwezi kumpeleka mtu popote, utanasa tu. Ila wale wanyenyekevu Bwana anawapa neema na utainuliwa kwa jina la Yesu. Unyenyekevu unahusiana na maombi, unyenyekevu ni kuja nyumbani mwa Bwana, unyenyekevu ni kuyasikiliza maneno na kuyatendea kazi. Ndio maana unamwona Mungu anamwambia Yoshua kwamba maneno haya ya Torati yasiondoke kinywani mwako, kwamba yatafakari asubuhi, mchana na jioni, upate kufanya kulingana na yalivyo, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Ina maana kwamba kama nataka niifanikishe njia ninyanyuliwe, niangalie Torati inasemaje, ninyenyekee sawa sawa na mkono wa Bwana. Atakukweza kwa wakati wake. Andiko la mwisho, twende kwenye mfano. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Wagalatia 6:9. Wagalatia 6:9. Umefika? Hebu tusome wote kwa pamoja mstari huo. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Ukitoka Zaburi, Wagalatia. Cheki unavyokataa sasa. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Umefika? Basi tusome kwa pamoja 2 3. Hata sijasikia ulichosoma, labda usome tena. 2 3. Soma taratibu kulingana na alama zilivyo. 2 3. Paulo anawaambia Wagalatia kwamba tena tusichoke katika kutenda mema. Mpaka hapo utakubaliana na mimi kwamba kutenda mema kumbe kunachosha. Yaani kutenda mema kuna chosha, hasa kama unategemea wale unaowatendea wakutendee pia. Yaani kwamba nimewasaidia nikitegemea kwamba mwisho wa siku na mimi watanisaidia, ila hawajanisaidia. Nimechoka kuwasaidia. Nimewaombea sana sana ili wawe wema mbele za Bwana, ila sio tu sio wema, ila wamenisema vibaya. Kwa hiyo nimechoka kwenye kuwatendea mema, kuwaombea. Nimewatia moyo sana, ila tu walivyokuwa wamepata moyo wao na moyo wangu, wakageuka wakatenda mabaya. Kwa hiyo nimejisikia nimechoka sana kwenye kutenda haya mema. Mema yanaweza kukuchosha, hasa kama unategemea kutoka kwa wale uliowatendea, ili kwamba na wenyewe wakutendee tena. Lakini principle haiko hivyo. Hata kama usipoipenda, ni kwamba yule unayemtendea mema usitegemee kutoka kwake. Kama unataka usichoke, yule unayemtendea mema, unayemsaidia, Unayemshika mkono, usitegemee hata kimoja kutoka kwake. Disappointment ni expectation iliyo miss. Yaani kwamba nime expect more, nimepata less. Kwa hiyo nimepata disappointment. Ili usiwe disappointed kwenye maisha ni kwamba nisitegemee sana kutoka kwake, ingawa nimeweka sana kwake. Ingawa tu vingi tu nimemsaidia hiki, nimemsaidia hiki, nimemsaidia hiki, lakini alichonilipa ni tofauti. Kwa hiyo nimeumia moyo. Ulitegemea akupe nini? Ulitegemea akusaidie nini? Tusichoke kutenda mema. Ina maana ili nisichoke, nihakikishe kwa namna yoyote ile natenda bila kutegemea kupata kutoka kwake. Mema ni mbegu. Wema ni mbegu. Kama wema ni mbegu, tuigeuze iwe mbegu ya mahindi. Amen. Kama nikigeuza kuwa mbegu ya mahindi, nikimtendea winaona kwamba nimepanda sehemu. Kuvuna nitavuna, lakini nikipanda leo sivuni kesho. Na bahati mbaya ni kwamba mbegu niliyoipanda sio nitakayoivuna, itakufa, itaoza, itaharibika, ila ndani yake katatoka kamche ambako baadaye katabeba mahindi mengi. Mimi nikienda kuvuna navuna zaidi, ingawa nilipanda kidogo, ila nilikopanda naweza nikavuna vitu vingine kwa wengine. Biblia inasema hivi, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mtu anapanda nini? Labda ni mkulima anapanda mbegu. Kama si mkulima anapanda matendo yake, anapanda tabia zake. Zinaweza kuwa mbaya au zaweza kuwa nzuri, ila chochote anachokifanya amepanda. Kila unachokifanya ni mbegu, chochote kile ni mbegu imewekwa mahali ardhini. Baada ya muda utavuna, ila utavuna mbegu ile moja, utavuna mengi zaidi. Kama ni mema ni mema mengi, kama ni mabaya rundo la mabaya. Soma mstari huo 6:9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Weka mabaya, tusome tena Amplified. Tena kwenye mema weka mabaya afu soma. Soma ila usiogope, wewe soma, soma tu, soma. Sikusikii majeshi ya Bwana. Mema na mabaya yote ni mbegu. Yote ni mbegu. Na wakati unamtendea mtu mema, we moyo unakuwa unauma kwa sababu labda umejinyima, umejicompress, umejiinconvenient ili kusudi yule mtu apate kitu. Lakini wakati unasubiri tu kwamba na yeye akutendee, unashangaa hajanitendea Bwana. Twende kwenye sheria ya Bwana. Auaye kwa upanga atauawa kwa huo. Sio tena kwa upanga, kwa huo. Yaani ule ule ambao ameutumia kumuua mtu, ule ule utatumika kumuua na yeye. Sasa kama yule niliyemtendea mema ndo nataka anitendee na mimi, je, hii sheria mbona inapishana kidogo? Kwa sababu kama niliyemuua kwa upanga inabidi afufuke aniue kwa upanga, si ndivyo? Yaani kwamba nikimuua fulani inabidi na mimi nikae sehemu, alafu yeye afufuke achukue upanga ule kutoka nyumbani kwangu aje aniue. Ina maana kwamba Ina maana kwamba nikimtendea mtu mabaya, Mungu atainua mtu sehemu ambaye atakuja akae kwenye nafasi ile ili animalize na mimi kwa upanga kama nilivyofanya, na kwenye mema hivyo hivyo. Yaani kwamba nikimtendea mtu mema sehemu fulani, ina maana Mungu atasababisha mtu mwingine sehemu nyingine mbali nisiyemfahamu, ambaye hata mimi sikutegemea angenisaidia, atakuja akiwa na mzigo ule ule wa kwamba nataka nimsaidie fulani kwa sababu alimsaidia mtu, hata kama yupo hai au hayupo hai, lakini najisikia ndani yangu mtu huyu nimsaidie kwa sababu alinyosha mkono kuwasaidia watu wangu. Ndio maana Daudi hakuweza kutulia, kwa sababu kuna mtu anaitwa Yonathani aliwahi kumsaidia, akamwokoa na mkono wa Sauli baba yake, akawa anamlinda. Bwana, ukiona iko hivi kimbilia huku, nikikupa ishara ujue kuna mkuki unakutafuta ukuue. Lakini Daudi kwenye maisha yake akampoteza Yonathani kabla hata yeye hajawa mfalme. Yonathani akafa pamoja na Sauli vitani, lakini Daudi ikakaa moyoni mwake tu kwamba jamani, aliyenisaidia kafa, lakini nilitamani nimlipe mema. Alipokuwa mfalme akasema hakuna hata mtu mmoja aliyebaki kwenye nyumba hii ya Sauli ili nimtendee mema. Wakamwambia walikufa wote, ila akabaki kilema mmoja anakaa Lodiba. Akasema aletwe huyo huyo, hata kama ni kilema afai kuja hapa, beba hivyo hivyo aletwe kwenye nyumba yangu, nataka nimtendee mema ambayo Yonathani alinitendea mimi. Mefibosheti akaenda kubebwa, na hata yeye haamini, anajiuliza, Bwana, mimi naenda kwa mfalme? Wakasema ndio, unaenda kwa mfalme. Je, anataka niue? Hapana, hahitaji kukuua, ila kuna mtu kwenye maisha yako aliwahi kumtendea mema, na sheria ilivyo kwamba wewe ndio unataka uvune sasa. Kwa hiyo njoo uvune mema ambayo yalitendwa na baba yako Yonathani. Nakwambia hivi, kuna mema unayatenda leo ambayo wewe inawezekana utayavuna, utakuwa umeshaondoka, lakini Mungu ni mwaminifu na si dhalimu. Lazima atasababisha kiu kwa mtu mmoja mahali, ambaye mtu huyo hatatulia mpaka amewatendea mema wanao na watoto wako, hata kama hawapo. Na ndio maana tunasema hivi, kama kuna kitu cha kutunza na kukihifadhi kwa nguvu zote ni kanisa, kwa sababu kanisa litawasaidia wanao hata kama haupo wewe. Kama kuna kitu cha kujenga na kukitia nguvu ni kanisa, kwa sababu kanisa ni alternative ya maisha hata wakati ambapo wewe haupo. Kanisa ni majibu yako wakati wewe haupo. Kanisa ni faraja ya watoto wako wakati wewe haupo. Kanisa ni baba wa watoto wako wakati baba yao ameisha fariki. Kanisa ni mama wa watoto wako wakati mama yao hayupo. Kanisa ni kaka, ni dada, ni ndugu, ni shangazi, ni mjomba. Kanisa ni faraja, kanisa ni amani, kanisa ni utulivu, kanisa ni maisha. Kuna mambo ambayo wazazi wenyewe wa mwilini hawatakupa, mjomba hatakupa, kijana hatakupa, dada hatakupa, utayapata nyumbani mwa Bwana moja kwa moja. Nakwambia hivi, tenda mema na usipungukiwe, tenda mema na usichoke, tenda mema na usione kama nimeishiwa nguvu. We tenda mema. Asubuhi watendee watu mema, mchana watendee watu mema, jioni watie nguvu watu mema. Ulicho nacho nyosha, mpe mtu mmoja. Sijawahi kumuona mtu ambaye alinyosha mikono yake akatoa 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 akasaidia, alafu akatembea kwa miguu anasema nimefilisika kwa kuwasaidia watu. Hajawahi kuonekana, kwa sababu Mungu ana namna zake za kumlipa mtu. Hata waliowasaidia wangeamua wote wakusanyike, wakutukane, wakudharau, wakusimange, wakudharau, wakung'onge, katika jina la Yesu nakwambia hivi, kuna kitu ambacho Mungu atakisababisha mahali wale wote ambao uliwasaidia watakusahau, ndio, lakini Mungu atainua kundi lingine la kuweza kukutia nguvu wewe. Na nikwambie, Unachotenda kikiwa ni mema kinakuwa ni mbegu, lakini mbegu ile huwa haizai mbegu moja, inazaa gunia, inazaa mafurushi, inazaa maburungutu. Panda mbegu moja, tegemea kuvuna mengi zaidi na zaidi. Usichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati. Wakati ukishafika, yale machozi uliyolia, kwa sababu watu wengi walikuona ufai, ufai kweli, ulikuwa ufai kwao, na wala usiwachukie wala usiwadharau kwa sababu hawakukushika mkono. Achana nao, kwa sababu Mungu anainua watu wengine mahali ambao hao watakuwa msaada kwako na watakuwa bora kuliko waliokuacha. Kama mbegu ingekuwa inazaa mbegu, tungekuwa hatupandi. Maana ningejua kabisa kwamba hizi ni zile zote. Kwa sababu kama napanda bakuli moja ili nivune tu bakuli moja, sina haja. Napanda kilo moja ili nivune kilo moja, haina haja ya kupanda. Na hamna haja ya mtu kumuita mkulima. Lakini napanda kilo moja nikijua kabisa inasambaa heka nzima, na kwenye kuvuna nitavuna tons of tons, najua hilo. Kwa hiyo nitapanda asubuhi, nitapanda kila majira, nitapanda kwa sababu najua upo wakati wa kuvuna. Mbegu yaweza kuwa ndogo na unayempandia akaidharau, lakini Mungu ana namna yake ya kui-multiply, ikaongezeka, ikawa kitu kikubwa, ikajaza eneo. Panda kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi makubwa. Kila tendo umtendelao mtu, kila tendo unalolitenda kwa mtu ni mbegu, ni mbegu. Na inawezekana tu wewe ukadharau unachompa, ila ukujua wakati unampa alikuwa na hali gani. Ulijua tu labda 1000 uliyompa, unasema haitamsaidia chochote, lakini haujui alikuwa na hali gani. Hata tu mtu yuko kwenye hali ngumu, ukampigia simu, ukamtia nguvu, Bwana Mungu hajakuacha, hata kama wakikuacha mimi niko pamoja na wewe. Hiyo tu peke yake ina nafasi kwenye maisha yake. Paulo anasema hivi, wakati mwanzoni hamna mtu aliyesimama pamoja nami, wote walinikimbia, lakini akawa akasema, naomba Bwana usiwahesabie mabaya. Wewe waza uko kwenye shida ambayo unahitaji tu mtu mmoja tu akupigie simu, mmoja tu. Na yule anayekupigia simu inawezekana tunasema dakika zangu zinataka kuisha, wacha nilipigie ile jamaa fulani. Unampigia, uko wapi? Ah, nipo tu bwana. Mbona unaongea taratibu? Ah, nimepata shida tu bwana, yani sioni lipi la kufanya. Wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, msaidie mtu huyu, mshindie, muongoze, muhifadhi. Bando langu limeisha, bye. Umemwacha na jambo kubwa kuliko unavyowaza. Umemvusha sehemu ambayo anajisikia na yeye yuko hai bado. Uliwahi kuamka asubuhi tu kama mkamtia moyo mtu tu bwana aise, wa kuangalia, ili jamaa hili ni sijaliona siku nyingi kanisani. Halo, uko wapi? Nipo bwana, niko sokoni. Ukitoka kanisani, toka huko njoo kanisani. Huyu jamaa amenikumbuka bwana. Jana nikampigia mpiga bezi simu bwana. Nikamwambia, Jackson upo? Nipo bwana. Tuonane basi kwenye mazoezi jioni. Nitakuja baba. Wakati anakaribia kukata simu kasikia, baba, asante kwa kunikumbuka. Mimi ilinigusa sana. Sana. Yaani sana nilisikia, amevalue kukumbukwa. Kavalue kabisa ile kukumbukwa, ile kaivalue sana. Mimi kwa sababu tu nilikuwa na bana nasema, ngoja nimsalimie huyu jamaa anapiga vizuri muziki. Ila kwake yeye akaimesha tofauti. Kuna wakati unachoka. Kuna wakati unakata tamaa, unahitaji tu isikie sauti ndogo tu ikisema masikioni mwako kwamba jitie nguvu. Na sauti hiyo inawezekana ni ya mtu ambaye umekaa naye karibu.
Hebu mshike mkono uliye karibu naye. Ndio maana nilikwambia mwanzoni kwamba utakuja kufahamu mwanzoni au mwishoni kwamba ni kwa nini nilikwambia huyo mtu umekaa naye kwa sababu fulani. Mwambie wewe ni shujaa, usikate tamaa, mpende Bwana kwa nguvu zote, wala usilie tena. Mungu amejua yote unayoyapitia na kuna siku atakutia nguvu. Ukilala amka ukimjua Bwana, ukija asubuhi mjue Bwana. Ukipata muda wa kuomba usijiombee peke yako, waombee na wengine, maana kuna mambo unayoyapitia hata wengine waweza kuyapitia. Kwa hiyo ukijiona una nguvu, kuna siku nguvu zaweza kuisha. Kwa hiyo watie nguvu na wengine, ili kwa pamoja tuwe jabali moja mbele za Bwana. Ndivyo ilivyo. Kanisa sio sehemu ya kukutana wikendi, sio? Kwa sababu maeneo ya kukutana wikendi yapo mengi mengi. Kuna mengine tena unaingia kwa kulipa. Hii ni sehemu ya solution ya mambo uliyoyapitia wiki nzima, ulikojikwaa, ulikoanguka, ulikoumizwa, ulikosingiziwa. Tunapokutana siku ya Jumapili, mmoja anamtia nguvu mwingine, maana hiki ni kikao cha familia na Mungu yupo hapa kuongoza kikao. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na dhambi na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata furaha nafsini mwenu. Nafsini, raha imeahidiwa ni ya nafsini. Kwa hiyo kama nafsi yako haina furaha, Yesu yuko hapa ili kusudi aitie furaha nafsi yako. Kama umechelewa kupata, sio muda wa kukata tamaa. Fahamu kabisa kwamba wakati utakapofika utavuna. Hey! Ilikuwaga mtakatifu, nilikuwaga naomba sana, nilikuwaga na kesha sana mchungaji, nilikuwa na bidii sana, ila sijajua kilichotokea hapa katikati, nikakosa kabisa kiu ya mambo ya Bwana. Natamani nikiwaona wanaonena, wanaomtolea Bwana, wanaofurahi, mimi hata furaha sina. Hata nikiwa kanisani sijisikii furaha kabisa, ni kama nilimpoteza Mungu kabisa. Leo unampata tena, leo unampata tena. Ile nguvu ambayo ulienda nayo alafu ika fade out, inainuka tena. Utashangaa kwamba yule nilivyokuwa mwezi wa 6 sivyo nilivyo mwezi wa 7, sivyo nitakavyokuwa mwezi wa 8. Kuna chaji unaipata tena ambayo inakufanya wewe sasa ukimbie kwa kasi kwenda kwenye hatima yako, huku ukiwa na furaha na amani ya moyo. Iramashikaba iramasukushiba induruna mashina. Tuangalie mfano mmoja afu tumalize. Unaweza kuinuka tena na ukaanza upya na ukaiita leo kwamba leo ndo nimeokoka na leo ndo nimeanza upya. Yale ya nyuma yote nafuta, naanza leo. Takuwa serious kweli kweli. Yaani leo ndo ninaanza, najua kabisa kwamba kuna mahali huko nilichelewa chelewa, nimecheleweshwa, nimevutwa sana mashati na magauni, nimevutwa sana. Leo naanza upya. Unaweza kuamua kabisa kwamba leo ndo naanza upya. Unaangalia watu mbona wanamtumikia Mungu, mimi siwezi kabisa, hata kiu sina. Naamua kabisa Bwana, kiu ipo haipo, naanza hivyo hivyo. Nitakwambia siku zote, Baba aliniambia hivi, muda tuliopewa kuishi sio mwingi na umejaa ubize mwingi sana.
Ubize mwingi sana. Waza masaa uliolala ni mangapi? Wengine wamelala saa 2 ili kusudi badani asilale, kwa hiyo kalala saa 2 jioni mpaka saa 12 ndo anaamka. Masaa mangapi hayo? 10. Ambao uweze hayo 10 kupiga magoti kuomba ni mengi sana. Ina maana kwamba muda tunaoutumia kwa Bwana ni mchache mno. Kwa hiyo nikiupata nikimbie nao kwa kasi sana. Marko sura ya 5 mstari wa kwanza. Mark chapter 5 the first verse to 20. Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari. Biblia yako inasema hivyo. Marko sura ya 5 na msubiri ambaye hajafika mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini. Sio fundi makaburi huyo, wala sio kiongozi wa manispaa kwamba anaangalia usalama wa makaburi. No. Sio kiongozi wa mazishi wala sio mchimba kaburi. Mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Ana nguvu huyu bwana kwa sababu ya mapepo wachafu wako ndani yake. Ni mtu ambaye alitakiwa awepo kanisani kama sisi, au basi kama ni siku ambayo sio za kanisani, awe dukani anauza na anapata faida. Awe ni mtu yuko chuo anasoma ili kusudi baadaye alifae ili taifa. Awe ni mtu ambaye yuko kwenye mchakato mahali, au basi anajiandaa kwa hesabu watu kwenye sensa. Yaani awe ni mtu katikati ya watu kwenye jamii. Ila haiko hivyo, yuko sehemu nyingine tofauti. Anaishi sehemu ambayo huwezi kumtembelea wala huwezi kukutana naye, labda kama unaenda kuzika. Huwezi kukosea ukapishana naye. No, anakaa watu wasipokaa. Anakaa sehemu ambazo aliye hai yeyote apendi kuwa na mtoko kule. Yaani kwamba bwana, weekend hii twende wapi hivi? Au tutembee tembee tu kule makaburini. We! Makaburini? Ambia, najisikia bwana tuwe na mtoko makaburini. Makaburi ya Sinza yale. Akamwambia yana magugu, haina shida, haina shida. Si tunakunja suruali. Au tutakuwa tunakanyaga tu juu ya makaburi yenyewe tu. Napita pita tu juu, ikuta labda limesakafiwa ile unakanyaga tu, unapiga picha na selfie. Toko wa makaburini hamna. Ina maana huyu jamaa amesetiwa sehemu ambayo hata kufa ni rahisi, kwa sababu nani atampa chakula huyu akiumwa njaa? Hamna. Nani wa kumsaidia? Amekanyaga mwiba, kakanyaga msumari, mguu umevimba. Nani wa kumpeleka hospitali? Kwanza utajuaje yuko hapa na ana shida? Kwa sababu kumuona tu kutokea mbali, hata kama makaburi yako karibu tu na barabara, thubutu, nani aende? Sasa jamaa kala kishoka juu ya kaburi la mtu. Kinachokujia akilini kwamba unafutafuta macho, unamuuliza mwenzako, unaona pale? Ili ujue kabisa kama anaona au haoni. Anasema, hey, naona bwana. Itakuwa ni nini? Sema itakuwa ni mzimu huo, itakuwa mzimu au mchawi labda amejisahau. Ina maana yu mtu wa vile huwezi kumsaidia kwa sababu ya hali ilivyo na sehemu alipo. Amen. Amen. Mstari wa 6. 5. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Hii ni ishu nyingine. Kwa sababu mtu anaweza kwambia hivi, Anapanga, anasema naweza nikakukata. Uweze bwana. Naweza kukukata. Alafu yuko pale anaona tu kuna labda kuna bustani au migomba hivi, unaona kabisa kaanza kuipunguza. Lazima ukimbie. Unaona tu kaanza kuikatakata migomba ile, atasema nitakukata. Hamna bwana. Kaanza kukuonesha demo. Fyeka kila kitu kilichopo. Fyeka, fyeka, fyeka. Unaona kabisa kilichobaki kimesimama ni wewe na yeye. Bio. Bio lazima ukimbie. Kwa nini? Demo aliyoionyesha inaonyesha kabisa kwamba mimi ndo nimebaki. Sasa huyu jamaa ameamua kukata vitu vyote vimeisha, ameanza kujikatakata mwenyewe. Lazima tu hutamsogelea. Kama ajihurumii, je mimi? Ina maana ni mwache aishi peke yake. Pepo limemseti hivyo. Mstari wa 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Soma pamoja nami. Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Kumbe ni wengi bwana. Wana sekta tofauti tofauti ndani ya mwili. Wewe kata, wewe uwe na nguvu, wewe kama kaburini, mwingine anaongoza akili, mwingine anaongoza, kila mmoja kuna kitu anakiongoza ndani ya mwili ule. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Sio kwa nini aliwaingia nguruwe wakati kuna wanyama wengi bwana. Nguruwe jamaa, nguruwe wanakosa gani? 12. Pepo wote wakamsihi wakisema kwa pamoja, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Hapa kuna somo lingine, yani kama ungekuwa unamuongelea mchunga nguruwe. Hizi zinaitwa hasara za ghafla. Yaani ghafla tu ametoka na nguruwe wake 1000 wa mkopo. Na sasa wateja kila wakija kununua hao nguruwe, jamaa yani ni mzito sana. Anasema hamna, siuzi. Siuzi, uzi. Ah, uzi, sawa. Siuzi bwana, mimi siuzi. Siuzi, siuzi. Mimi nikwambie, huyu atakuwa ni mchunga nguruwe ameokoka, atoi fungu la 10. Nguruwe wamekosa ulinzi. Yaani hata pepo akisema natamani niwaingie wale. Anasema turuhusu tuingie kwenye hao nguruwe. Okay. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia katika wale nguruwe. Ehe. Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni. Wakaingia baharini, wapata elfu ngapi? 2000 wakafa baharini. Nguruwe 2000. Wenye mapepo wanajiona ni samaki. Nguruwe 2000 wenye mapepo wanajiona wanaogelea. Nguruwe 2000 wakishaingiwa na mapepo, ndugu yangu, wanajiona wao ndo mashua. Amesimama pale nguruwe wa kwanza anajisikia kabisa kwamba hivi baharini ni vipi? Kwani uliwahi baharini? Anamuuliza nguruwe mwenzake. Sijawahi bwana. Na mimi najisikia kabisa. Na wewe unajisikia, na wewe unajisikia, na mimi najisikia. Twende bwana, twende, twende, twende. Titi, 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 titi. Teremka gengeni. Nasema, nyie nguruwe, sisi sio nguruwe. Sisi samaki bwana. Leo sisi ni samaki. Ngoja uone utakavyokomesha maji. Mna mapepo. Mna mapepo. Mtu akiwa na pepo anajiona asivyo. Yaani anajiona tofauti na alivyo, na ukimwambia bwana hiki unachokifanya utakufa, ambia hamna wewe, hamna, hata dhambi zangu zikiwa nyekundu kama bendera zitakuwa safi. Hujasoma andiko pastor, hujasoma andiko wewe. Hata dhambi zangu sio kubwa kihivyo, zangu sio nyekundu hivyo. Bendera nyekundu wewe, nyekundu. Mimi za kwangu yani hivi kama maruni hivi. Mwambie una mapepo utakufa wewe. Hamna bwana, makanisa yako mengi bwana. Na mimi naenda kuanzisha la kwangu. Una mapepo? Hakuna. Mimi mwenyewe najiona kabisa ni baba kabisa. Okay.
Okay, ni nguruwe mwenye mapepo ameamua kabisa kuliona genge kama ni njia ya kwenda sehemu ambayo kwenye kipawa chake cha kuogelea. Una kipawa cha kuogelea we nguruwe, we nguruwe, simama hapo hapo. Hataki hata kusimama. Teremka gengeni, wakafia huko. Sio somo letu. 14. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Lipi? Kwa sababu kuna mmoja, kuna kitu kimetendeka ambacho si cha kawaida, kwamba nguruwe wameyataka maji, wamependa kuogelea, njooni mwaone wanaelea, wamekufa wote. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi. Hebu soma huo mstari pamoja nami, 15, 2, 3.
Wakamwona
Kamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo, ameketi. Alikuwa anasimama siku zote, zamu hii ameketi, Amevaa nguo, alikuwa hapendi kuvaa nguo, amevaa nguo, Ana akili zake. Mpigie Yesu makofi. Eti amekaa ametulia na ana akili zake. Ina maana hakuwa nazo mwanzoni. Hakuwa nazo. Angekuwa nazo zisingempeleka kuishi makaburini. Hana. Ina maana Yesu alipomwokoa alimpa na akili ya kuketi, akili ya kuvaa nguo, na akampa na akili ya kukaa hivi, watu wakajua kabisa kwamba alivyotulia hivi ana akili. Naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. 16. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yeye mwenye pepo na habari za nguruwe ni habari hasa. Kwa hiyo utaelezea mambo ya pepo, ukimaliza usema na nguruwe sasa, na wenyewe si wakajisikia waogelee. Kwa hiyo tumewakosa na wenyewe, tumempata huyu, tumewakosa nguruwe. 17. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Kwa nini? Kwa sababu nguruwe bado wapo. Nguruwe bado wapo, hawajui atawafanya nini waliobaki. Kwa hiyo tupishe. Tupishe, usitutie hasara. Hapa biashara kubwa ni kitimoto. Tupishe. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, kwamba mwalimu, twende wote. Ina maana wito ule umeamka ndani. 19. Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri.
Ni mambo gani makuu?
Huyu jamaa ni mhubiri bwana. Huyu jamaa ni mhubiri. Aliishi makaburini lakini ni mhubiri. Anakaa makaburini ila ni mhubiri kimsingi. Yaani wito ulio ndani ni wa kuwa mchungaji. Na ndio maana Yesu unamwona tu anamtoa kule alikopotelea, anamleta kwenye right track ya maisha yake. Kwamba kwako ni hapa, wala hujaitwa kufatana nami, umeitwa mji huu, umeitwa eneo hili, mtaani kwenu ndio ulikoitwa wewe, mtaani kwenu, kwamba hawa wote waijue Injili. Na umepata kwa kuchelewa, kwa sababu umepoteza miaka mingi makaburini, umepoteza miaka mingi milimani, umepoteza miaka mingi ukijikatakata. Lakini kumbe kujikatakata sio wito wako, ila umepotezwa, umezungushwa zungushwa huku, lakini kazi yako ilikuwa ni kuhubiri habari njema. Kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. 20, 2, 3, tusome mstari wetu wa mwisho.
Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyemtendea kwa watu.
Kwa hiyo je, tumuite tena ni mtu mwenye pepo?
Hapana, mchungaji.
Huyu ni pastor, ni mchungaji mwenye maalama ya kukatwakatwa. Ni mchungaji ambaye ana experience ya baridi ya makaburini. Ina maana kwamba wito wake ulikuwa ni kuhubiri Injili, ila alikopelekwa amepelekwa makaburini ambako wakuhubiriwa hawapo.
Ila kule ni kujitesa, yuko kule tu anateseka mwenyewe. Habari njema ni moja, hata kama uko makaburini, hata kama ulipelekwa mpaka makaburini, ni kweli kuchelewa, umechelewa ni kweli, lakini leo una nafasi ya kupata tena. Leo una nafasi ya kupata tena. Kama huyo alikaa makaburini miaka yote akaja kupata baadaye, hii ni habari njema kwamba wale ambao hamko makaburini kupata itakuwa rahisi. Utapata leo kwa jina la Yesu. Wewe hujapelekwa mbali kama huyu. Huyu alipelekwa mbali sana. Wewe hujajikatakata, huyu amejikatakata, lakini bado sauti ya Bwana imemfuata kule kule alikopotelea. Sauti hii kujia ulipokaa kwenye kiti hapo, na sauti hii inakwambia hivi, amka uanze tena. Ingawa umecheleweshwa sana, ingawa hata wewe mwenyewe umejihesabu kati ya wasio na wito, una wito wewe. Umeitwa na Bwana wewe, ni vile tu hujajua umeitwa kwa ajili ya kazi gani, lakini umeitwa wewe, na umri wako mkubwa na umri wako mdogo na ukijana wako na uzee wako, umeitwa wewe. Kwenye umri wako ulioitwa, umeitwa uifanye kazi ya Bwana. Ukiamka asubuhi, jiulize, kwa nini niko hai? Kwa nini naishi? Kwa nini sijafa? Kwa nini bado naendelea kupumua? Ina maana napumua ili Mungu apate faida. Ina maana napumua ili Mungu kuna kitu anakitaka kutoka kwangu. Kabla matunda hayajapatikana, naanza kujiuliza mwenyewe, hivi nimeitwa nifanye kazi gani? Na kwa nini bado niko hai? Mbona wengine wamekufa? Mbona wengine wameondoka? Mbona wengine hawawezi, wako vitandani? Mbona wengine hawawezi kuamka? Lakini mimi naweza kuamka, naweza kujinyoosha, naweza kwenda kazini. Kuna nini ambacho sio kwamba nacheleweshwa nije kugundua nimeitwa muda umeenda, wakati ambapo hata siwezi kusema amen. Nifanye kazi ya Bwana wakati huu ambapo bado naweza kusema haleluya, bado naweza kusema amen, maana najua wito huu unaweza ukaachiwa wakati sina nguvu. Wito unaweza ukaachiwa wakati ambapo nguvu una tena. Una nguvu tena. Unamwona tu ana wito, yani anajisikia msukumo wa kufunga, lakini kimsingi hapasi kuzidi siku 2 kufunga, na zenyewe ziwe za masaa 12. Akiingia ya tatu atakufa. Kwa nini nisianze sasa hivi ambapo najisikia bado I'm vibrant kufanya kazi kabisa, yani najisikia nina amani? Na si kwa sababu gani? Mungu hapendi umtafute wakati unaumwa. Anataka muwe na uhusiano ukiwa na nguvu ili akusaidie ukiwa unaumwa. Mungu anapenda umtafute ukiwa hai ili akusaidie hata kifoni. Mungu anatamani umsaidie ukiwa huna, ili kusudi hata ukiwa navyo aweze kuvilinda, umsaidie ukiwa navyo. Nilikwambia hivi, hekima ya Mungu ni kwamba anatamani uhusiano zaidi ya vitu. Uhusiano. Uhusiano wako wewe na yeye, wala sio kwamba kuna kitu unaweza ukampa Mungu akasahau kwamba alikuita, akipo. Kwamba hey Bwana, mimi nitampa fungu la 10 kila Jumapili. Aiondoi kwamba umeitwa. Kwa sababu Mungu una cha kumseti nacho. Una cha kusema kwamba nitampa hiki na hiki na hiki na hiki, alafu baadaye atasahau kwamba na mimi aliniita niwe mchungaji. Kwa hiyo nitakuwa napiga issue zangu, alafu baadaye nampa kitu chake. No, kama amekuita kwenye kuhubiri, toa fungu la 10, njoo uhubiri pia. Hebu simama kwa miguu yako. Tatu, muombe Bwana. Utamwomba Bwana akupe neema ya kukimbia kwa kasi kwenda kwenye eneo alilokuitia haraka sana. Yani kwamba ni ile tu kwamba kwa sababu unapozaliwa ni kwamba ni hiyo hapo on the mark. Wakisema 1 2 3, unafungua mbio zako, wala usiangalie mwenzako anakimbiaje, wala usiangalie aliye pembeni yako mbio zake zikoje. Ukimwangalia tu umeshakosea. Kuna video moja niliona ya watu walikuwa wanashindana kuogelea. Wamehesabiwa tu hivi kwamba nenda. Mmoja anaogelea, mwingine anaogelea huko anamwangalia mwenzake. Kufika mwisho ameshakupita. Kwa nini? Una kazi ya kuogelea, sio kuogelea na kuwa monitor waogeleaji. Mbona naye haji kanisani? No, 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 no. No, don't bother, don't bother, don't bother, don't bother. Don't waste your time.
Monitoring other people. No. Monitor your life. Focus on your business. Angalia ulichoitiwa na ufanye hicho tu. Angalia umeitwa kwenye nini, fanya hicho. Muda sio mwingi, muda ni mchache, ni mchache na umejaa ubize mwingi. Yaani muda ule ukianza tu kuona umepata na muda wa kuangalia wengine, ujue kuna mahali umeshapoteza tayari. Yaani kwamba kimbia, kama ni kuogelea, ogelea kwa nguvu zako zote, funga kwa nguvu zako zote, imba kwa nguvu zako zote, toa kwa nguvu zako zote, kwa sababu muda uliopewa sio mwingi na umejaa ubize mwingi sana. Na yule ambaye hajaanza, anza sasa hivi, anza kwa nguvu.